Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote ambao watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-nawawi, tutakuwa na hadithi ya 21. Na hadithi hii ndugu zangu ni hadithi ambayo inazungumzia masala mazima ya istiqama, kuwa na msimamo, kuwa na msimamo. Lakini msimamo huo ni msimamo katika mambo gani? Ni wewe ndugu yangu kuwa na msimamo katika mambo ya kheri, katika mambo mazuri, katika mambo ambayo ni ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Ni hadithi muhimu mno ambayo inatuhimiza sisi kwamba kile unachokifanya ikiwa ni jambo zuri, ima la kimaisha, aidha jambo zuri la upande wa dini, basi ling'ang'anie, lishikilie, usiliache jambo hilo, kwani ni kheri kwako wewe. Hadithi ambayo an Abi Amri wa qila Abi Amrah Sufyan ibn Abdillah, hadithi kutoka kwa Sufyan ibn Abdillah radhiyallahu anhu, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, qal, amesema qultu ya Rasul Allah, nilisema kumuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, qul li fil islam, nilisema kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, qul li fil islami qawla, niambie jambo lolote ambalo linahusiana na Uislamu, jambo ambalo ukiniambia la asalu anhu ahadan ghairak, baada ya kuwewe sintomuuliza yeyote yule. Huyu Sufyan ibn Abdillah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba niambie jambo lolote katika dini yangu, katika Uislamu, jambo hilo ukiniambia, baada ya kuwewe simuulizi mwingine yeyote yule, bali nitakomaa nalo, nitashikamana nalo, nitadumu nalo jambo hilo, niambie chochote ya Rasulullah. Na hii ilikuwa ni tabia ya wema waliotangulia, ilikuwa ni tabia ya masahaba, ilikuwa ni tabia ya wanawachuoni, ilikuwa ni tabia ya watu wa kheri, na ni tabia mpaka leo watu wema bado wanayo. Unapomwona mtu ambaye unahisi ya kwamba amepiga hatua katika kheri, amekuzidi katika mema, kwa sababu tunafahamiana kwa muonekano wa nje. Kuna mtu ambaye ukimtazama unasema masha Allah, huyu binti, huyu kijana, huyu baba, huyu mama ameshikamana na dini yake vizuri, masha Allah, anaonekana ni mtu wa kheri, lakini kwa muonekano wa nje anaonekana ni mtu wa kheri, mashallah, hana sifa za ajabu, sifa mbovu, sifa mbaya. Basi ni katika tabia njema kumfuata kama una uwezo wa kufanya hivyo, na kumwambia ndugu yangu, naomba unisaidie hata na saa mbili tatu kuhusu dini yangu, au na saa mbili tatu kuhusu maisha, au na saa mbili tatu kuhusiana na jambo fulani. Zungumza naye, msogelee. Hakika sisi tunapoteza kheri nyingi sana kwa watu ambao wametuzunguka. Msogelee ndugu yako, jamaa yako, yule ambaye ni shekhe wako wa mtaa, yule ambaye ni ustadhi, yule ambaye ni ustadhat, yeyote ambaye unahisi ya kwamba amekuzidi katika hatua za dini, katika yale ambayo yanafungamana na dini, basi msogelee, mwambie, muulize mawili matatu kuhusu dini. Hakika nina imani utajifunza mengi. Si hilo tu, hata yale ambayo yanafungamana na maisha, lakini yakawa ni mambo ambayo hayako kinyume na mafundisho ya dini ya Uislamu. Msogelee ndugu yako, muulize. Kuuliza ni jambo zuri, kuomba ushauri ni jambo zuri. Utajifunza yaliyokuwa mengi na utafahamu yale ambayo hukuwa unayafahamu hapo kabla. Kwa hiyo sahaba huyu radhiallahu anhu alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akamwambia qul li fil islami qawla, niambie kauli yoyote, jambo lolote lile katika Uislamu wangu, la asalu anhu ahadan ghairak, baada yako wewe sintomuuliza yeyote yule. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia qul amantu billah, sema tu nimemwamini Allah. Yani uwe umemwamini Allah, uwe Muislamu. Hilo ni jambo la kwanza, kuwa Muislamu, yani kuwa Muislamu, Kuwa mnyenyekevu kwa Allah, na hii ni neema ndugu zangu. Kama wewe ni Muislamu, mshukuru Allah. Wapo wengi sana ambao hawajajaliwa kwa Waislamu, wapo wengi sana ambao Allah hajawaongoza au wao hawajataka kuongoka kuifahamu njia iliyokuwa sahihi, hawajajilazimisha, hawajajituma ili waweze kuyafahamu yaliyokuwa sahihi katika Uislamu na waweze kuyafahamu yaliyokuwa sahihi kwa wao kuyafuata. Kwa hiyo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe ni Muislamu, hilo ni jambo la kumshukuru Allah. Hili ndio jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia huyu sahaba, akamwambia qul amantu billah, sema nimemwamini Allah. Kwanza yani ingiza imani ya Allah tabaraka wa taala katika nafsi yako, katika moyo wako, kwamba hakuna anayetakiwa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Kisha thumma istaqim, kuwa na msimamo katika dini yako, kwani utakumbana na mengi sana maudhi, utakumbana na matatizo mengi sana. Kuwa na msimamo. Na hii ndugu zangu, kwa mujibu wa wanawachuoni, kila jambo ambalo ni la kheri, basi kuwa na msimamo nalo. Ni bora ufanye kitu kidogo chenye kheri lakini ukadumu nacho kuliko kufanya mambo mengi sana lakini kwa wakati mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda sana mtu kudumu na jambo. Kama mashallah Mungu anakujalia unakuwa ni mtu ambaye kabla ya sala ya fajiri unaswali rakaa mbili, dumu nazo. Usiku unaamka mashallah unaswali rakaa mbili, dumu nazo. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unatoa sadaka kidogo, japo kidogo, lakini mashallah kila baada ya siku kadhaa unatoa, dumu na tabia hii. Hakika yale ambayo ni ya kheri ukidumu nayo ni bora kuliko mengi ambayo unayafanya kwa wakati mmoja kisha unaacha moja kwa moja. Ikiwa una tabia ya kuwasalimia ndugu, kuwajulia hali, kutembelea majirani na kadhalika, kuwafanyia wema rafiki zako na jamaa zako, basi dumu na tabia hii, ni katika tabia njema pia. Kwa hiyo Mtume alimwambia muamini Allah kwanza, sema nimemwamini Allah, kisha dumu na msimamo huo wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni Al-Imamu An-Nawawi alayhi rahmatullah anasema ai kama umirta wa nuhita, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake, na kama ulivyokatazwa na Allah na mtume wake. Uwe na msimamo, kuwa na msimamo wa kufanya mema na pia kuwa na msimamo wa kutofanya maovu, kwamba mimi jambo hili sifanye katu, kama usifanye jambo hili. Weka msimamo na Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza. Wal istiqama, na tunaposema msimamo, mulazamatu tariq, ni kulazimiana na njia, bifi'li alwajibati wa tarki almanhiyat. Hii ndiyo maana ya msimamo. Yaani usiseme ya kwamba mimi nina msimamo, kumbe msimamo wako wewe ni katika maovu. Kwamba una msimamo unapomfuata binti hachomoki, na msimamo ninapokusudia kufanya kitu fulani nakitekeleza. Mimi nina msimamo, nikisema naanzisha ugomvi naanzisha kweli, nikianza vurugu hakuna wa kuamua. Hapana, huu si msimamo, bali huu ni ujinga. Msimamo ni kwamba unapokusudia kufanya jambo zuri la kheri unakusudia kweli, na unapokusudia kuacha jambo la shari la madhambi unaacha kweli. Unakuwa na msimamo ya kwamba mimi tabia hii mbovu nimeiacha. Nilikuwa hapo zamani navaa mavazi ambayo ni ya kumwasi Allah, vimini kwa wanawake, aidha kwa wanamume. Mimi nilikuwa hata nikienda saluni nanyoa aina ambazo Mtume kakataza, nanyoa baadhi ya nywele naacha zingine. Hapo zamani mimi nilikuwa navaa mavazi ya kubana, suruali yangu mimi ina tight kweli, inanibana kweli kweli, kisha imechanika chanika mapajani kuonesha kwamba mimi ni kijana wa kisasa. Hii ndio ilikuwa tabia yangu. Tabia yangu mimi ilikuwa sikai dakika mbili tatu, situlii sehemu moja, lazima nitaungana na wenzangu, twende kwenye kumbi za starehe, twende kwenye miziki na kadhalika, tukafanye maovu haya na yale. Lakini tokea kipindi fulani, tokea nimesikia dawa, tokea nimesikia mawaidha haya, mimi nimebadilika, nimeacha mambo hayo, nimedumu katika msimamo wa kutokufanya yale maovu. Hii ndiyo istiqama, huu ndiyo msimamo, kwamba ulazimiane na yale yaliyokuwa ya kheri na uachane na yale yaliyokuwa ya shari. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, fastaqim kama umirta, akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama au akisimulia katika zama zilizotangulia, fastaqim kama umirta, simama, kuwa na msimamo, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Waman taba ma'aka, na wale watakaokuwa pamoja nawe, na wale ambao wameamua kukufuata, kuweni na msimamo. Mkisha kuwa Waislamu, msije mkarudi katika Ukristo. Hapana, dumuni katika msimamo wenu wa kwamba sisi ni Waislamu. Unapoamua kuswali, kuwa na msimamo ya kwamba mimi nimeamua kuswali, sio unaswali leo kesho unaacha, umeswali wiki moja kisha baada ya hapo umeingia mitini. Hapana, swala inahitaji msimamo, na msimamo si kitu kidogo ndugu zangu, ni katika mambo makubwa mno, na ni katika mambo mazito, na ni katika mambo ambayo yanahitaji subira ya hali ya juu. Kuwa na msimamo katika khairi inahitaji subira, kuwa na msimamo katika khairi inahitaji dua kwa wingi, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ila pia kuwa na msimamo wa kuacha maovu, kuwa na msimamo wa kuyaacha ya shari inahitaji dua na inahitaji mtu uweke maamuzi yaliyokuwa madhubuti mno, kwa sababu shari siku zote zinatufuata, shari zinatukimbilia sisi, zinataka sisi tuungane nazo. Kwa hiyo usipokuwa na msimamo wa hali ya juu kunako nafsi yako, unaweza kujikuta unakwenda kinyume na ulivyoahidi. Waqala ta'ala, lakini pia Allah tabaraka wa taala anatukumbusha kutuambia, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah, wale ambao wamemwamini Allah tabaraka wa taala. Si hivyo tu, si kwamba wamemwamini Allah basi, hapana. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo wa kufanya mazuri. Wamemwamini Allah kisha wakawa na msimamo wa kutekeleza mazuri, na wakawa na msimamo wa kuyaacha maovu. We kama ni kijana barobaro, pambana na nafsi yako, jitahidi kuwa na msimamo ya kwamba mimi kuanzia leo sitaki kuvuta sigara, mimi kuanzia leo bange sivute, mimi kuanzia leo pombe sinywi, mimi kuanzia leo uzinzi basi, mimi kuanzia leo itakuwa ni mtu wa msikitini, itakuwa ni mtu wa kufanya kheri, mimi kuanzia leo ndugu nataka wanipende, nataka nijisogeze kwa ndugu zangu. Basi tambua ya kwamba wewe ndio utakuwa kijana madhubuti na kijana ambaye anasifika na anayependeka kwa Allah tabaraka wa taala. Kama ni binti, kuwa ni hivyo hivyo, kwamba mimi kuanzia leo nataka niwe binti ambaye navaa mavazi ya stara, nataka niwe ni binti ambaye nimetulia, nataka niwe ni binti ambaye kila mmoja nizungumzie kwa mazuri, inawezekana. Nataka niwe ni binti ambaye ni mtu wa kufanya ibada, ni mtu wa kufunga saumu, mashallah. Hii itakuwa ni khairi kubwa sana. Ikiwa we ni mwanamama, ikiwa we ni baba mwenye familia, pia kuwa na istiqama, kuwa na msimamo katika yale mazuri, na pia uwe na msimamo wa kuyaacha mabaya. Allah tabaraka wa taala akasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah, wamemwamini Allah. Si hivyo, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika kumwamini Allah, wakawa na msimamo, watambua ya kwamba tatanazzalu alaihimul malaika, huwa malaika wanashuka, malaika wanashuka kwa watu wa aina hii. Al-Imam An-Nawawi anasema ai inda al-maut, malaika wakati watu hawa ambao wamemwamini Allah na wana msimamo katika dini, wameachana na maovu, wameweka nia kutorudia katika yale maovu yao, wakati wanapotolewa nafsi, wakati wa kuondoka duniani, huwa malaika wanakuja. Wakija wakishuka kwa watu wa aina hii wanafanyaje? Tubashirhum biqaulihi tabaraka wa taala, malaika huwa wanawapa watu hawa bishara njema kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala, wakiwaambia la takhafu wala tahzanu, msihofu, msihofu wala msihuzunike, msihofu ya kwamba huko mnakoenda kwa Allah mtakutana na maisha gani, msiwe na hofu. Hawa wanabashiriwa vizuri, wanapewa maneno mazuri. Kwa nini? Kwa sababu walimwamini Allah tabaraka wa taala, walimwamini Mwenyezi Mungu mmoja pekee, hana mshirika, na pia wakawa na msimamo wa kufanya mazuri, wa kudumu katika kheri, na pia wakawa na msimamo wa kuyaacha yale mabaya na ya shari, wakaamua kuyatenga na kuyaacha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kisha malaika wanawaambia wala tahzanu, msihuzunike kwa maisha ya dunia mtakayoyaacha, msihuzunike, hii dunia ni ya kupita, fania. Hii dunia leo mpo, kesho hampo. Walikuwepo watu ambao walikuwa na kila kitu bora kuliko nyinyi, lakini waliiacha dunia hii na wakaondoka kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo msihuzunike kwa yote mnayoyaacha, mali mnazoziacha, maisha mnayoyaacha, fedha na kila kitu, vyote mlivyovimiliki, japo mnaviacha, msihuzunike. Yote haya ni ya kawaida, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalieni aliyokuwa mazuri. Kisha malaika wanawaambia watu hawa, wa abshiru bil janna, pateni bishara, furahini kwa nyinyi ya kwamba mtaingia katika janna, katika pepo, Pepo gani? Allati kuntum tuadun, ambazo mlikuwa mkiahidiwa na Allah tabaraka wa taala katika Qur'an. Allah alikuahidini kwamba mkifanya mazuri, Allah alikuahidini ya kwamba mkiwa na msimamo wa kufanya mema, wa kudumu na ibada, wa kudumu na kheri, na mkawa na msimamo wa kuyaacha shari, maovu na mabaya, basi mtakwenda kuingia peponi. Malaika wanawaambia sasa mnakwenda kuingia katika janna zenu, katika janna zenu, katika pepo zenu ambazo mlikuwa mkiahidiwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini wafi tafsiri, katika tafsiri nyingine, tafsiri za wanachuoni, annahum idha bushiru biljannati qalu, watu ambao walikuwa na msimamo mzuri, watu ambao walikuwa na istiqama katika dini yao, walikuwa ni watu ambao wanafanya yale ambayo Allah amewataka wafanye, na walikuwa na msimamo kwa kuto kuyafanya yale ya shari kama walivyokuwa wakiyafanya hapo awali. Watu hao annahum idha bushiru biljanna, pindi Allah atakapowapa bishara njema ya kwamba mnakwenda kuingia peponi, baada ya kuwa malaika wameeleza hivyo, qalu, watasema wakiwa na masikitiko, wa auladuna ma yaakulun, na watoto wetu, vizazi tulivyoviacha watakula nini? Watu hawa wanataka kuelekea katika janna, lakini wakati wanatolewa nafsi wanawaza familia zao, wanawaambia malaika, watoto wetu tulioacha watakula nini? Wama haluhum ba'dana, watakuwa na hali gani baada ya sisi kufa na kuondoka katika dunia? Lakini sikiliza majibu ya malaika watakavyowaambia hawa watu wema ambao wao walikuwa wamejisogeza kwa Allah, walikuwa na istiqama, walikuwa na msimamo, walikuwa wanafanya kheri na walijiweka mbali na mambo ya shari, walijitenga kabisa, wakasema kwamba tabia hizi hatuzirudii. Hapo awali mimi nilikuwa na tabia hii, lakini kuanzia leo nimeacha. Baada ya kuwa wameambiwa hivyo, wameuliza hivyo, malaika watajibu, fayuqalu lahum, wataambiwa, watasomewa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasemaje? Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Nahnu awliyaukum, sisi, kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye anayewasimamia watu, ndiye anayesimamia viumbe wake. Allah ndiye ambaye anatawala mambo ya watu wote, mambo ya viumbe wake wote, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa fil akhirah, na huko akhira. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anasimamia kila kitu. Kwa hiyo watajibiwa kwa kuambiwa, mimi Allah au sisi ndiye ambao tunasimamia maisha yaliyoko duniani na ndiyo ambayo tunasimamia mambo ya akhera. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, familia mlizoziacha, wake mliowaacha, watoto mliowaacha, wazazi mliowaacha, sisi tutayasimamia. Allah atasimamia maisha yao. Kwa hiyo wataondoka, watatolewa nafsi na kwenda kwa Allah tabaraka wa taala wakiwa wana furaha ya kule wanakokwenda, na pia hawana huzuni ya haya walioyaacha huku duniani. Ndugu zangu, yote kwa yote ni kwamba al-istiqama, kuwa na msimamo. Hadithi inatufundisha msimamo, kuwa na msimamo katika kufanya yale mazuri na katika kuyaacha yale mabaya. Mtume ametuambia kwamba qul amantu billah, sema nimemwamini Allah, mwamini Allah, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo wa kufanya mazuri na kisha uwe na msimamo wa kuachana mabaya, wa kuachana na mabaya. Hadithi hii aliipokea na kuiandika al-Imamu Muslim katika sahihi yake, na maelezo ni mengi ya wanawachuoni, lakini tutosheke na haya na tusisahau kusambaza pia khairi hizi na kwa wengine. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.